Tutafanya share. Unajua kufanya share? Tutazifanya share, tutazigawanya. Wewe una ibada kweli, umeswali, umefunga, umetoa sadaka, umetoa zaka, umehiji, umesoma Qur'ani, umefanya kila kitu, lakini umemdhulumu mtu fulani. Sasa na huyu mtu uliomdhulumu anakudai, atakomlipe dhulma zake, na dhulma ziko nyingi. Tukiingia upande wa dhulma ni nyingi. Dhulma nkumdhulumu mali, dhulma nkumsengenya, dhulma nkumpokonya mke, dhulma ni ukamdharau, dhulma ukamharibia cheo chake. Sasa mwambie zile swala zako tutakupa, tutampa huyu uliomdhulumu. Kazi sasa. Sasa Mwenyezi Mungu ataanza kufanya total mahesabu yake, swala zako atukuliwe, apawe. Mida amekuja mwingine, bwana huyu siku moja amenipiga bila sababu, ambaye umeona wa pili wewe amekuja. Sasa tukua somu zake mpatie, somu zako zote zitafanya nini? Zitatukuliwa, apatiwe. Mwingine aseme bwana huyu alikuja ametoa ushahidi wa urongo bwana, akaambia huyu ana zaka zake, sadaka zake, tukua mpatie huyu. Mida amekuja mwingine, huyu bwana amempokonya mke, mimi nilikuwa na mke mmemuoa, lakini akamharibu mpaka akamuoa yeye akanipokonya. Akaambia zile hija hija zako zile na amali amali zako zote fanya nini? Mpatie. Mida amekuja mwingine, bwana huyu amenifanya kadhaa, amenidhulumu siku kadhaa, amenipiga na akaniumiza huyu, Mwenyezi Mungu nataka nilipwe. Ziangaliwe amali zote zishamalizika, amali zako zote zishafanya nini? Shamalizika, shagawanyiwa, watu washagawanyiwa. Sasa na huyu anadai, Mwenyezi Mungu aseme basi tukua maovu ya huyu huyu ulompiga mbandikie yeye, yatukuliwe maovu ya ule ulomdhulumu, ule ulomwibia, ule ulomfanya nini, ule ulomdharau, yule ulomfanya nini, madhambi yake yote yatukuliwe, afanye nini? Upawe wewe ambaye chukua. Ukiangalia hesabu zako huna kitu. Sasa utakwenda wapi na ibada zako na swala zako na nini yako? Utapelekwa moja kwa moja fi nari jahannam. Tuateni dhulma, tuateni kusengenya, tuateni yalaminul kadhiba. Ushahidi kama hujui usitoe ushahidi, ndio wewe utakuwa Muislamu. Na rahma kama tulivyoelezwa na ustadhi huyu, hakuna kitu kikubwa kama rahma.